Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye mwendelezo wa habari zetu za kila siku. Tugusie diplomasia na tuelekee mara moja huko mjini Kinshasa ambako hiyo jana tarehe 5 Novemba mwaka 2024 waziri ahusikaye na mambo ya usalama Mheshimiwa Shabani Lukoo alimpokea katika ofisi yake balozi wa nchi Uingereza Bibi Alison King. Katika ziara hiyo ya mawasiliano, balozi huyo wa Uingereza alikuja kusisitiza nia ya nchi yake ya kuunga mkono Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ngazi ya usalama na kibinadamu ambayo inaitikisa mashariki ya Kongo, hususan wakimbizi wa ndani wapatao milioni 7 ambao wamekimbia vita vya waasi wanaoungwa mkono na Rwanda chini ya ukimya kamili kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Balozi huyo alitumia fursa hiyo kuipongeza nchi ya Kongo kwa ajili ya hatua kubwa ya maendeleo, kutetea haki za binadamu na kuchaguliwa kwa Kongo kushiriki katika Baraza la Haki ya Binadamu la Umoja wa Mataifa lililofanyika jijini Geneva nchini Uswisi. Kwa mwendelezo, Bibi Alison King alihimiza juhudi za rais katika sera zake na mikakati ya kusimamia migogoro ya jamii na makabila ili kuhakikisha ushikamano wa watoto wa Kongo. Mawasiliano haya yatarahisisha kuendelea kwa uhusiano unaokua kwa kasi kati ya nchi hizi mbili. Ikumbukwe ya kwamba hali ya usalama wa ndani, hususan upambanaji dhidi ya chuki, uchochezi wa chuki za kikabila, nao ulichekechuliwa na viongozi hawa wawili. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.